Maana Abu Jahali aliwaambia mazungumzo yawe siri, kwa sababu asije akasikia Mungu wake. Akisikia tu atampa habari huyo Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu ya Idhhar Online. Leo hii tutakuletea kisa miongoni mwa visa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwekewa mitego mingi sana ya kutaka auliwe na makafiri wa Maka. Sheikh Othmanmaalim atasimulia kisa hiko. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usiache kubonyeza kitufe chekundu chenye neno subscribe kilicho chini ya video yako na alama ya kengele ili uweze kupata visa vingi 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 mara tu baada tunapoviweka. Karibu.
Maana Abu Jahali aliwaambia mazungumzo yawe siri, kwa sababu asije akasikia Mungu wake. Akisikia tu atampa habari huyo Muhammad. Mwenyezi Mungu akawaambia, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Akapewa habari Mtume kama vile vile walivyotawaka kweli, leakage akapewa, la tabit fi hadhihi al-laila fi ala firashika allati kunta tabit, usilale katika godoro lako leo, siku ni usiku wa mashambulizi. Mtume anatoka, nyumba ishazungukwa na kikosi battalion ya Abu Jahal, kila mmoja na upanga wake, lakini akatoka na silaha Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka la min al-mursalin ala siratin mustaqim, mpaka waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wakalala wote usingizi. Akachukua mchanga Mtume akawanyunyizia katika vichwa vyao kwamba nilikuwepo hapa muda mchache uliopita. Alafu huyo akaenda zake. Mwenyezi Mungu silaha yake ni ndogo sana anapotaka kuwa punish majabari. Namrudi mnamjua, alimwambia Nabii Ibrahim, ana uhyi wa umit, mimi ninaweza nikafisha na nikahuisha. Alimuuliza, Mungu wako anaweza? Kama Mungu wangu anaweza. Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, kama ana uhyi wa umit, mimi ninaua na ninahuisha. Akamuita mmoja katika mahabusu wake, akaambia ua huyo. Hapo hapo akakatwa kichwa akauawa. Akamuita mwingine alohukumiwa kunyongwa, asema huyu nenda zako uko huru. Akaondoka akaenda nyumbani, akasema unzuru ahyaitu rajulan wa amattu al-akhar, mmoja nimemuua, mmoja nimemwacha hai, na yule ningetaka pia angeuawa. Kwa hiyo ana uhyi wa umit. Angalia jeuri hizi. Ibrahim akajua huyu hana haja ya maneno mengi, akamwambia inna rabbi, hakika Mwenyezi Mungu Mola wangu, yati bishamsi min almashriq fati biha min almaghrib, analitoa jua mashariki linakwenda magharibi. Sasa wewe litoe magharibi lije mashariki. Fabuhita alladhi, akachanganyikiwa, akawa hana jibu. Alipotaka kutiwa adabu na Allah, Mwenyezi Mungu alimtuma mbu baudha, akaingia katika sikio mpaka katika ubongo, ndani ya kichwa huko, akawa bado anapiga mabawa yake yale na ule muziki wake bado anauimba katika kichwa cha Namrud, mpaka Namrud anachanganyikiwa, ikawa hatulii kichwa kile mpaka apigwe pigwe juu ya utosi na kiatu, alama ya kudhalilishwa, anapigwa na kiatu ndio mbwa anatulia. Lakini baada ya muda anacharukwa tena, mbwa anapiga bawa zake mpaka mwisho kusema jamani, nani atanipa dawa hii? Kaambia nyinyi mnapiga kidogo kidogo, pigeni kwa nguvu. Wakatafuta gongo wakampiga nalo la kichwa, akafilia mbali. Mungu anakutia adabu kwa vitu vidogo tu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, wanajeshi wa Mungu anawajua mwenyewe, anawajua mwenyewe. Firauni aliposema yeye ni Mungu, kapelekewa mtoto mchanga tena akamlea mwenyewe nyumbani kwake, anaitwa Musa, mpaka amekuwa anakula riziki yake pale pale, na kunywa pale pale, anaishi pale pale, anamlea mwenyewe, na yeye ndo akaja akamuondoa na akamuingiza mahala pabaya. Mwenyezi Mungu usicheze naye, anaweza akakutia adabu kupitia akizuia kidogo pumzi tu, wewe umekwisha.
Wewe unapenda kula hicho hicho chakula unachokipenda kinaweza kikakutia adabu, ikawa tena hukitamani tena. Bwana Mtume akaondoka na wanyunyizia mchanga vichwani mwao, akaenda kwa Sayyidina Abubakar, akamwambia vipi? Akamwambia Mungu ameniamrisha niondoke na wewe ndo mwenzangu, tuondoke pamoja. Akaondoka yeye pamoja na kijana akiitwa Amir ibn Abi Fuhaira, kijakazi wa Sayyidina Abubakar, wakachukua ngamia wakaelekea katika Jabali Thauri. Huku makafiri bado wamelala usingizi, hawajaamka. Wameizunguka nyumba ya Mtume na usingizi wamelala huku wamesimama na hawaanguki, wanavuta usingizi mnono sana. Mmoja akapita pale katika Makuraishi akawaona wamelala, akawashtua. Vipi wazee, mbona mko hapa na mmelala? Nantadhiru Muhammadan, tuko hapa tunamsubiri Muhammad. Na huyu bwana alimuona huko Muhammad anakwenda, sema mnamsubiri hapa eh? Vipi, kwani yumo ndani? Akasema wallahi khibtum, mmepata hasara. Laqad raaituhu wa sahibaihi yamdhiya, nimemwona huko na watu wawili wengine wanakwenda huko. Wakachungulia kwenye mipasuo ya nyumba, wanaona mtu kalala, akasema yumo ndani. Kumbe Sayyidina Ali. Mwisho wakaamka wakaenda wakampiga Sayyidina Ali, wakaona tayari kishakimbia. Ikatangazwa, man jaa bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu mi'atu naqa, kama mtu atamleta Muhammad yuko hai au ameshakufa, zawadi yake ngamia 100. Watu wakachangamkia tenda hiyo, akawa anatafutwa Muhammad hayyan au mayitan. Wakaingia katika Jabal Ath-Thawri wakatulia. Waliokuwa mahodari wa kutafuta zile athari au wakakodiwa. Mmoja akafika mpaka karibu na jabali. Hapa jabalini ameingia Mtume, yeye yuko hapa, anawaambia wale watu wake, ila huna wasalu, hapa ndipo walipofika. Sasa baada ya hapa, lastu adri asaidu ila samaa, hapa sijui wamepaa mbinguni au wameenda, lakini hapa ndo mwisho hapa. Jamaa alipokuwa hodari wa kutafuta athari hapa ndo, kwa sababu wanaona pale kwenye mlango kuna buibui ametanda. Kama wameingia hapa sio kweli, kwa sababu wangeingia hapa ingevurugika hii nyumba. Kisha kuna njiwa, hakuna mazingira ya kwamba kuna mtu kaingia pale, ima wamepaa juu au wamedidimia chini pale. Mpaka Abubakar anapata hofu, ya Rasulallahi, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana wa absarana, akitizama tu mmoja chini miguu yake wanatuona ya Rasulullah. Mtume akamwambia Abubakar, ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, mimi na wewe ni wawili, lakini watatu wetu Mungu hapa, wala usiwe na wasiwasi. Allah anasemaje? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ndio maneno hayo anasema, ya Rasulullah, law nazara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana la tahzan inna Allaha ma'ana. Angalia mawqif ya Mtume Muhammad na Mtume Musa. Nabii Musa alipofika katika ukingo wa bahari Kulzum pale, yule sahaba wake mkubwa so mu'minu ali Firaun anakwenda na farasi wake mpaka kwenye maji, anayajaribu kama farasi atapanda juu ya maji. Mara mtume huyu kaja mpaka hapa, ina maana katumwa na Mungu tupite hapa, kwa hiyo tutapita juu ya maji. Lakini akienda farasi anadidimia. Anamuuliza Musa, kweli umeamrishwa hapa wewe? Kaambia huna umirtu, huna umirtu. Mbona hatuendi? Kwa hiyo huna umirtu. Mpaka wakaona jeshi la Firaun nakuja, inna la mudrakun, wanatukamata Musa, wanatukamata, fanya kitu. Nasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Musa anamwambia mimi naye Mola wangu ataniongoza, Mola wangu mimi. Mtume anasema Mungu yuko pamoja nasi. Musa anasema Mungu wangu. Tofauti kati ya Mtume Muhammad na maneno ya Nabii Musa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, sasa la tahzan inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja nasi. Huyu ni Mtume Musa na Mtume Muhammad, hata maneno yao yalikuwa tofauti na hata masahaba zao.
Masahaba wa Musa walipotaka vita wakaambia, basi njoni mkapigane. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu majabari huku tukapigane nao, kwa hiyo nendeni watu wangu. Watu wakaondoka wakaenda kupiga. Walipotoka, walipohadithiwa juu ya hao watu wanaowasubiri huko, sikiliza jibu la masahaba wa Musa. So, ya Musa inna fiha qauman jabbarin, huko kuna watu majabari, sisi hatuwezi kuingia huko hata yakhruju minha, mpaka watoke. Wakitoka tutaingia. Mwisho kauli yao mwisho, idhhab anta wa rabbuka faqatila, tunakuomba kama vita kapigane wewe na Mungu wako. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa tumekaa, sisi hatupigani, kwa hatujui vita. Kwa hiyo nenda wewe na Mungu wako mpigane nao, jihadi wewe na Mungu wako tu, sisi usitupe habari. Au masahaba wa Musa. Lakini masahaba wa Mtume wakati wa Badri wanasema, ya Rasulullah, salim man shita, harib man shita, khudh min amwalina ma tasha, utruk lana ma tasha, wallahi la in ghazawta wa mararta bihadha albahri ghaziyan la mararna ma'aka muqatilun. Ya Rasulullah, chukua unachotaka katika mali zetu, tuachie unachotaka, pigana na unayemtaka, mpe salamu unayemtaka. Hata ukivuka katika hii bahari unakwenda vitani, sisi tuko pamoja nawe, tutapigana bega kwa bega. Masahaba hawa na wale tofauti hata mazungumzo yao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale kwa muda wa siku tatu. Siku tatu hizi alikuja mwanamke anaitwa Asma bintu Abi Bakr, kazi yake kuwaletea chakula. Mwanamke, ukisoma historia unakuta kila mmoja alichangia katika Uislamu, hata mwanamke mjamzito, maana alikuwa na mimba mwezi wa 9 takriban, kwa sababu ndo mimba hii alimzaa mwanawe anaitwa Abdullah ibn Zubair, na Abdullah ibn Zubair yeye na kalenda ya Kiislamu ni sawa sawa. Angekuwa hai leo Abdullah ibn Zubair angekuwa na umri wa miaka 1434, angekuwa hai Abdullah ibn Zubair, maana mwaka huu ndo aliozaliwa. Mamake ni huyu, alikuwa anabeba chakula anapeleka kule. Abdullah ibn Abi Bakr, mwanawe Sayyidina Abi Bakr, yeye kazi yake ilikuwa ni mukhabarat, anachukua habari zilizokuwepo huku sokoni anawapelekea. Leo kuna wanted Muhammad akipelekwa kichwa chake, kuna ngamia 100 zinazozungumzwa mitaani anazipeleka, anarudi. Amir ibn Fuhaira na yeye kazi yake kuwaonyesha. Abdullah ibn Uraiqit ndio dalili wa kuwaonyesha vichochoro vya Makka. Alhasil, kila mmoja anachukua dauri yake katika kumhifadhi Bwana Mtume. Suraqa ibn Malik yeye alifanikiwa baada ya Mtume sala salam kutoka pale akawaona, lakini akitaka kurusha mkuki wake farasi anadidimia chini kabisa. Ardhi ya Maka ni ngumu, lakini farasi anaingia ndani miguu, miujiza, anadondoka, anasimama, anasema Muhammad, hii Muhammad, hii Muhammad, najua ni dua yako, niombee, mkiniombea narudi zangu, siwafuati, farasi wangu atoke. Akiombewa bado tamaa, ngamia mia ni waache, anarusha tena mkuki, anadidimia tena mpaka mara tatu. Suraka akaona hii sio kawaida. Muhammad, nipe mkataba, kama hutoniua unipigi vita na mimi narudi. Kamwandikia Sayyidina Abubakar, kawambia Suraka, kana kwamba bangili za Kisra unazo wewe mkononi umezivaa. Bishara ya Mtume anamwambia Suraka, sema ya Rasulullah, Kisra anu Shurwan, ina maana Kisra unayomzungumza hapa ni huyu mfalme tunayemjua wa Anushirwan. Akamwambia ndio, bangili zake taramu ndio. Baada ya miaka 17 tena huko na zaidi kufa Mtume, Sayyidina Umar katika utawala wake, Saad ibn Abi Waqqas alipovunja dola ya Kisra, zile ngawira zinabebwa zinapelekwa kwa khalifa Umar. Akachukua bangili akauliza, iko wapi Suraka? Zivae kama alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akazivaa, akakumbushwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaondoka, Mtume akatoka pale akaja zake Madina kidogo kidogo. Watu walianza kuhama Muharram, lakini Mtume katika mwezi wa mfungo 6 ndo anaondoka Maka, mwezi 12 anakaribia kufika zake Madina. Akapita katika sehemu ya mwanamke anaitwa Ummu Ma'bad. Huyu ni mwanamke ambaye amemsifu Mtume wasfu daqiq, kichwa chake, nywele zake, mwili wake, umbo lake, kila kitu chake. Sisi katika historia tumemjua Mtume vile alivyomsifu huyu mwanamke, anaonyesha alikuwa ni hodari katika namna ya kuweza kutoa wasfu wa mtu, na ikatokezea miujiza, mbuzi waliokuwepo pale hawana maziwa, lakini kwa baraka ya Bwana Mtume walitoa maziwa, Mtume akanywa. Wakapita wakaenda zao mpaka katika kijiji kinaitwa Quba. Hapo ndipo alipofikia Mtume na ukaanza kujengwa msikiti maarufu leo unaitwa Masjid Quba. Akakaa pale Mtume wiki mbili. Baada ya wiki ya pili akashuka zake kule kwenye msikiti wake wa Madina, sasa kupitia katika kikoa au kijiji cha Bani Salim. Pale pakasaliwa sala ya Ijumaa ya kwanza, na sasa hivi kuna msikiti unaitwa Masjidul Jumua, pale ambapo Waislamu walikuwa tayari wameshasomeshwa. Za Mtume kabla ya kufika Madina yuko Mus'ab ibn Umair, alikuwa ndio mwalimu wao, na Asad ibn Zurara. Hawa wote walikuwa wakitoa taalimu pale kabla ya ujaji wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafika mpaka msikitini pale, aliyempokea Mtume kukaa naye mwenyeji wake Abu Ayyub al-Ansari, Sayyidina Khalid ibn Zaid, jina lake halisi Khalid ibn Zaid. Huyu bwana amezikwa Uturuki, Istanbul. Masahaba wameenea kila mahali, ndio hijra hizi tunazozizungumza. Huyu wakati farasi ngamia wa Mtume anaingia pale, kila mmoja anamvuta, ya Rasulullah, nyumba yangu ina nafasi, ya Rasulullah, nyumba yangu inatosha, shuka katika nyumba yangu. Watu wanaojua fadhila za watu wakubwa. Unaonaje wewe ukaona mtu mkubwa kabisa katika watu wenye kuheshimika kaja nyumbani kwako, nasema mimi mgeni wako. Siku moja nilienda Bujumbura, Burundi, nikamsikia Sheikh anasema mufti wa Oman amekuja kushukia katika nyumba ya mtu fulani. Basi yuko bwana mmoja kutoka Oman akasema, wallahi ningelikuwa najua kama siku moja mufti atakuja Bujumbura, atashukia katika nyumba, mimi ningekuja kujenga nyumba nikae huku angalau ashuke katika hiyo nyumba nipate fakhri kwamba mufti alikaa katika nyumba hii. Huyo ni mufti. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi Abu Ayyub al-Ansari akawa ngamia amepiga magoti katika nyumba yake. Alafu historia inasema Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya ghorofa. Waislamu, maendeleo, jengeni majumba ya ghorofa kiwepo uwezo jengeni. Abu Ayyub al-Ansari ana nyumba ya ghorofa tena miaka hiyo, niambie ni miaka hiyo. Angalia hapo katika magofu ya mji wa Kilwa, zile nyumba walizozijenga wale watu, nyingine zinapita nyumba tunazozijenga leo, namna zilivyokuwa madhubuti na umaridadi. Uislamu ni hadhara. Qul man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha mapambo na mazuri? Usimshirikishe Mungu tu, usifanye israfu tu, usifanye ubaya. Kila mmoja. Abu Ayyub ana nyumba ya ghorofa, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, wewe nafasi yako ya juu, mimi na mke wangu tunakaa chini. Mtume akasema la, mimi nitakaa chini kwa sababu wanakuja wageni kuniona hapa, panda shuka, hii itakuwa inakera. Kwa hiyo hapa hapa chini. Abu Ayyub anasema Rasulullah, mimi hainipi roho yangu, naona kama nikiwa juu namkanyaga Mtume. Angalia watu walivyokuwa wakimheshimu Mtume. Maana mimi niko juu huku, eti Mtume yuko chini, maana mimi niko juu ya kichwa chako, haiwezekani ya Rasulullah, la tarkaban, utapanda huko juu. Kaambia la, mimi hapa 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 pananitosha. Halali apate usingizi kwa sababu anasema mimi niko juu ya wahi, haiwezekani. Mpaka siku hiyo kukavunjika mtungi huko wa maji, yale maji yakawa yanaanza kuvuja, yatamkera Mtume. Basi yeye na mkewe hawakulala, wanapiga deki asikereke Mtume. Chakula alichokuwa anapika anampelekea Mtume, wanamtilia chakula kingi makusudi ili akibakishe wapate baraka ya kula katika sehemu aliyokamata Bwana Mtume. Yani Abu Ayyub al-Ansari alionekana kwamba amepata dunia yote na vilivyomo ndani kwa kuwa mwenyeji wa Bwana Mtume Muhammad.
Pale Mtume alikaa akajenga msikiti wake huo ambao sasa hivi maarufu Masjidun Nabawi. Msikiti mdogo tu ulikuwa, wanasema wanachuoni wa history ilikuwa ni 50 by 50, 50 kwa 50 ndio msikiti wa Mtume alouacha. Basi leo ni msikiti mkubwa sana, lakini aloasis ni yeye, na historia bado inaendelea, na lazima Waislamu tufuatie tarehe na kalenda yetu tupate kuyajua mambo mengi ambayo yalitokea, ili tupate kufufua dini yetu katika sehemu ya miji yetu ambayo inaanza kusahaulika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.